Yanayozuia yale maombi yako yasijibiwe kwa Mwenyezi Mungu. Haleluya. Nitaanza na pointi ya kwanza. Pointi ya kwanza inaitwa dhambi. Haleluya. Dhambi isiyotubiwa. Dhambi isiyotubiwa inaweza kuwa kikwazo, ni kikwazo cha maombi ya mtu kutojibiwa na Mungu. Haleluya. Dhambi isiyotubiwa. Haleluya. Ukifungua katika kitabu cha Methali 28 mstari wa 13, neno la Mungu linasema, Methali 28 mstari wa 13, neno la Mungu linasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Haleluya. Yule anayeficha dhambi zake hatafanikiwa. Maana yake hata kama ukipeleka maombi kwa Mungu una haja na jambo fulani, hautajibiwa kwa sababu kuna dhambi ambayo haujaiungama na kuiacha ili upate rehema na kupata kibali cha kujibiwa maombi yako. Haleluya. Dhambi isiyotubiwa. Ukiendelea kuficha dhambi ndani yako, una dhambi, unatenda dhambi, kuna jambo ambalo huwezi kuliacha, lakini huwezi kuungama na kuchukua hatua madhabiti za kuliacha hilo jambo, Mungu hataweza kujibu maombi ya kile utakachokiomba. Haleluya. Mungu hataweza kujibu maombi ya kile unachokiomba kwa sababu ya kushindwa kutubu dhambi, kuiungama dhambi na kuiacha kabisa. Maana anayeungama na kuiacha anapata rehema. Haleluya. Lakini yule anayeficha hatafanikiwa. Maana yake katika maombi yako hautaweza kufanikiwa kupata majibu kwa sababu umeshindwa kuungama dhambi ulio nayo na kuiacha. Dhambi ni kikwazo cha kuzuia maombi yasijibiwe na Mwenyezi Mungu. Maana Mungu anaongea na wale ambao wako safi tu. Mungu hawezi kukujibu kama wewe umechafuka. Mungu hawezi kukujibu kama wewe umejaa dhambi. Haleluya. Vinginevyo utaona kama Mungu hayupo.